Kingine kitu nataka niambie baadhi ya wanaume, usafi tunalia sisi wanawake tu tuwe wasafi, pia hata wanaume wanatakiwa kuwa wasafi, sababu kuna baadhi ya wanaume na wenyewe wananuka jasho kikwapa. Mwanaume hajichunguzi mwenyewe, tuache hata mke kumchunguza. Kuna wale ni masingo, hawana wake. Lazima ujichunguze mwanababa, utokee ndani unanukia vizuri. Usafi sio utajiri, usafi ni mazingira umejijengea. Ukijijengea mazingira mazuri utanukia vizuri. Unajua mtu anaweza kukupenda kwa kunukia vizuri tu. Unakuta baadhi ya wanaume sokoni huku vyombo lazima vinyolewe. Kuna maziwa ya chini, kusi tulipewa ya juu, nyie mkapewa ya chini. Lazima yale maziwa yasafishwe, yanyolewe, yasafishwe, yanukie vizuri. Ndugu zangu, wewe mwenyewe ujisikie unanukia vizuri, sio lazima mpaka kuwa na mtu. Usafi unaanza kwanza ungali wewe mwenyewe kijana. Usafi lazima ndugu zangu, usafi sio ombi, sababu hakuna dini inafunza usafi, uchafu sijui, labda Mungu alituambia tuwe wasafi mwilini mpaka rohoni. Nafikiri mnajua hilo ndugu zangu. Usafi wa moyo pia na usafi wa mwili unahitajika. Kwa nini ukifariki unaoshwa na unafinywa ngama? Sababu wewe ndio uko msafi. Lazima tuishi tuko wasafi. Kuwa usafi ni lazima, sio matusi, ni ushauri wa mama lao. Nyoeni nywele za kwapa vijana wale wangali wadogo wa kiume pia wa kike, wanakaga wapuuzi wa vitu kama hivyo. Nyoeni manyoya ya huku sokoni. Kina baba pandisheni maziwa, mtoe kila kitu, ukae clean. Ndiye natakiwa. Ukiwa kijana mdogo huna mke, hata wale wenye wake watengenezwe na wake zao, sababu kuna wake wengine hawajui hata mazingira kuwatengeneza waume zao. Wake na nyie safisheni waume zenu sokoni, pandisha maziwa ya baba, parua kule, tengeneza vizuri, mwana baba anukie vizuri, mapenzi yawe free. Ndiye maana yake.